Rais William Ruto katika hotuba yake hii amevikemea vitengo vya usalama kwa kuwadhulumu wananchi pamoja na utekaji nyara wa kiholela na maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu Hamed Abdalla anatuarifu.
Kutokana na msururu wa visa vya wanawake kutekwa nyara, kupotezwa na jinsia ya kike kupata dhulma ya kuuawa kiholela, Rais William Ruto hii leo alivunja kimya chake mara moja.
I condemn any excessive or extrajudicial action which puts the life and liberty of any person at risk, including disappearances and threats to life.
Rais aliweka wazi ufahamu wake akisema, ni ukweli mtupu, ziko kesi za utekaji nyara na dhulma zinazohusishwa na polisi.
Numerous allegations have been made concerning disappearance of people during protests. A number of these cases have been resolved while others have been uncovered as fake news, undermining efforts to find genuine cases of missing persons. A good number of alleged disappearances have also turned out to be arrests made by police officers. In such cases, the suspects have been duly arraigned in court.
Kadhalika, rais ameonekana kuwakemea polisi kwa usaliti wa kiapo chao cha kumlinda Mkenya, bali sasa ni kinaya cha vitengo vya usalama kuonekana vimekuwa mstari wa mbele kuwateka Wakenya na kuwaua.
I urge all Kenyans with information about such cases to forward the information to the Directorate of Criminal Investigation and to IPOA, where they suspect members of the police service to be implicated.
Hakukomea hapo, bali pia rais aligusia suala la mauaji ya wanawake kikatili.
Members, it is time for each of us, political leaders, public officers, religious leaders, traditional institutions and family members, to do our part in raising boys into morally upright men who will never need to affirm their masculinity at the expense of women.
Rais amemtwika jukumu naibu rais Kithure Kindiki kulivalia njuga suala hili na kutoa ripoti yake katika muda wa miezi 6 ijayo. Hemed Abdullah, NTV, Nairobi.